Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, shalom, shalom. Kutokana na unafiki na ulafi wa mali, wingi wa unafiki kwenye mioyo yao, Waarabu wamejawa unafiki sana katika mioyo yao, wameacha mila walioachiwa na mababu zao, mila walioachiwa na Mtume Muhammad, mila, msimamo wa Kiislamu, unaona misingi ya Kiislamu na yale maelekezo aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameshika wa Irani. Waarabu wameachana kabisa, hasa Saudi Arabia wameachana kabisa na ile mila ambayo alitufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwa ampi nguvu mnafiki. Mwenyezi Mungu huwa ampi nguvu mtu ambaye anaacha kutekeleza matekelezo ya mitume wake. Ndio maana nguvu kubwa Mwenyezi Mungu kawapa Mashia kutokana na nguvu ya kimsimamo, nguvu ya kimwenyezi Mungu kwenye mioyo ya Wanairani leo ndio imekuwa nguzo kubwa kwa maadili ya Kiislamu kulindwa dhidi ya makafiri. Tukiachana yote na wale wanasema sijui Mashia wana watukana maswahaba wa Mtume, wana hatuendani nao katika utaratibu wa ibada ambao tulielekezwa na Mwenyezi Mungu. Kuachana na hayo yote, ila yale anayoifanya Irani ya kupambana kuhakikisha hawi mnyonge Uislamu, Uislamu hawi mnyonge kwa Myahudi, Muislamu hawi mnyonge kwa Mazayuni, Muislamu hawi mnyonge kwa makafiri wa Kimarekani. Pia ni kusaidia Uislamu katika upande wa maadili, na ndio maana leo ukiangalia Saudi Arabia ambapo ndipo palikuwa na nguvu kubwa ya Uislamu, leo Saudi Arabia imekuwa kama New York, wanawake wanavaa wanavyotaka, wakina Rick Ross, wakina Lil Wayne, wakina Jay-Z wanaenda kufanya show, wanaenda kunywa mapombe. Saudi Arabia sasa hivi iko chini ya Marekani, na Marekani anapokuwa katawala sehemu huwa anahakikisha yale mambo ya kishetwani ndio yanakuwepo pale. Leo askari mashoga wanaenda pale Saudi Arabia kwenda kulinda usalama wa Saudi Arabia. Sasa kinachotokea hapo ni nini? Kufeli kwa Saudi Arabia kumesababisha Waislamu wawepo tu. Ukiangalia asilimia kubwa wanaomiliki mnyororo wa uchumi duniani ni Waislamu, ila angalia Waislamu maisha wanaoishi duniani leo. Waislamu wanauawa pale Palestina, Gaza, eti Misri kafunga geti, ndugu yake Muislamu asiingie ndani ya nchi yake. Saudi Arabia wamefyata mkia, wanamwogopa Myahudi, kataifa ka utapeli utapeli tu kalikojipenyeza katika nyanja za kidunia, kakajianzisha kwa utaratibu wa wizi, leo kanawanyamazisha Waarabu. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wote duniani pamoja na walimwengu ambao wanapenda maadili, apendi kumuona mtoto wake akiwa shoga, apendi kumuona mtoto wake wa kike akiwa msagaji, aiombee dua nchi ya Irani, kuachana na mambo ya mafuta, kwa sababu kila lita moja unayoiweka wewe kwenye gari yako, Muirani katia mkono wake pale, kwa sababu mafuta yakiamiliki Marekani, lita moja tutakuwa tunanunua shilingi 20,000. Kwa hiyo kwa maslahi ya kawaida na maslahi ya kimaadili na maslahi ya kidini, tuiombee nchi ya Irani, Mungu aipe nguvu.
Aipe uwezo wa kijeshi, aipe uwezo wa kimaarifa, ikiwezekana atumie hata malaika kwa hiyo kuisaidia Irani waipige Marekani. Dunia itakuwa na utulivu, ushoga utapotea, dhuluma itapotea, kila nchi itakuwa na utaratibu wake wa kujiendesha yenyewe bila kuingiliwa na mamlaka yoyote kutoka nchi za magharibi. Bombo Kibole Mandevu Kisabo, toto la Kimanyema kutoka kijiji cha Ungwe Baharini, jimbo la Kigoma Kaskazini, mkoa wa Kigoma. Bye.